Na mimi si yule mtu wa kutoka toka sana.
Mm.
Mimi nikiingia kwangu hadi kesho.
Aha.
Lakini sasa unajua, kwa mfano kama mimi niko peke yangu pale kwa ile nyumba, ni msawa shemegi yangu basi aje, nduguye hayuko, kisha alale pale, kisha ni wa kiume,
Mm. Ah. Shemegi yako wa kiume kwamba eh.
aje kwangu, amekuja kututembelea, lakini nduguye hayuko, mimi ndo niko.
Mm. Ah. Kwanza kabisa itakuwa amekutembelea au amepitia ama amekuja kwa sababu, hilo ni la kwanza, kwa sababu hawezi kuja tu hurr, huenda akawa hata hakujua kwamba ndugu yake hayuko, so yeye akawa amekuja kwa sababu amefika Malindi, amefika Mombasa ama amefika wapi na kumekuchwa, yani kunkua jioni.
Aha. Mm. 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 Mm.
Sasa hajui ataenda kulala wapi, labda mfuko pia nao hauruhusu. Kwa hivyo akaona mahali kwa kulala ni pale kwa ndugu yake.
Mm.
Huwezi kuzuia hilo, huwezi kuzuia hilo kwa sababu yule ni shemeji yako.
Ha?
Basi kama wewe unaona kwamba hafai kulala pale, wewe sasa ndo utashughulika kutafuta mahali kwa yeye kulala, lakini hakuna tatizo lolote ukiwa utamwekaeka pale sitting room mahali umtafutie tafutie, angalau aeke mbavu, alafu ataenda kwao asubuhi.
Aha. Mm. Ndugu huyo uko sawa kabisa na hilo.
Ah, ah.
Mimi sioni tatizo. Pili,
Mm. Mhm.
inategemea amekuja kufuata nini. Wakati anaposema kwamba anajua, kwa sababu siku hizi ni za dijitali, Amepiga simu ndugu yake hayuko, amekupigia simu wewe, basi naja mimi shemegi, naja, lakini nimeongea na braza akasema hayuko, lakini mimi naja, lakini unajua sina kitu.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi nami sina kitu huko, basi mimi nitakuja nilale hapo.
Mm. Ah?
Amekujulisha mapema.
Aha.
Kwa hivyo mimi sioni tatizo lolote hapo ya kwamba shemeji yako amekuja kulala pale. Pale ni nyumbani kwa ndugu yake. Wewe hutaki aje kulala pale kwa sababu una mawazo tofauti.
Amna.
Ondoa mawazo yako kule.
Si kwamba nimeweka mawazo, lakini kila mtu na tabia zake.
Oya.
Alafu nitapitaje pitaje nkurukaruka miguu nikifanya shughuli zangu shemegi.
Oh.
Ni dharura kwa sababu hakuja tu. Ni mimi nimepeana ushauri na nimeondoka.
Ah.
Yeye amekuja, yeye amekuja, na si kwamba yeye anakuja kila siku ama ataishi hapo.
Chairman.
Ni dharura, amekuja, ameshikwa na dharura. Kila mtu hushikwa na dharura na amekuja tu. Hello rafiki.
Hello.
Ehe, ongeza sauti.
Mi nasema hivi, nachangia tu hiyo mada.
Mhm.
Haya, ongeza tena sauti manake uko kwa mbali.
Mimi alikuwa anachangia hiyo ya kuhusu shemegi.
Mhm.
Yeye aniarifu hata asiponiarifu.